Kwa watu zaidi ya bilioni 7 ambao kwa sasa wanaishi katika ulimwengu huu, hakuna wakati wa kupoteza na kuchezea unapotaka kufikia mafanikio yako. Swali ni kwamba mafanikio ya kweli ni nini na tunawezaje kuyapata? Kitu muhimu huwa ni kutathmini ujuzi na sifa zako, kuzingatia malengo yako maishani na kuweka mikakati vizuri ili kutambua na kuongeza uwezo wako katika kufikia mafanikio utakayo. Haya yanajionyesha ukimtazama Oprah Winfrey. Bila shaka ni mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa huko Marekani, kama sio duniani kwa ujumla, na amekuwa kwa miongo kadhaa. Ni mtangazaji wa vipindi vyake mwenyewe, mwigizaji, mtayarishaji na mjasiriamali mwenye kufanya mengi ya kuvutia. Endapo utafikiria swala la mafanikio ya pesa kwa wanawake duniani, basi huwezi kuliacha jina la Oprah, kwani ndiye mwanamke pekee ulimwenguni mwenye utajiri mkubwa zaidi wa kufikia dola bilioni 2.6, sawa na shilingi trilioni 5.98. Oprah Winfrey ni nani na historia yake ni nini? Wengi tutajiuliza. Oprah Gail Winfrey alizaliwa na Vernita Lee ambaye ni mama na Vernon Winfrey babake huko Kosciusko, Mississippi mnamo Januari 29 mwaka 1954. Wazazi wa Winfrey ambao hawakuoana walitengana mara tu baada ya yeye kuzaliwa na kumwacha chini ya uangalizi wa bibi. Maisha yalikuwa magumu sana kwa Oprah ukilinganisha na hali ya umaskini wa hali ya juu alipokuwa mtoto chini ya mwongozo mkali wa bibi yake. Alijifunza kusoma akiwa na umri wa miaka 2.5 tu. Alihutubia na kusoma ngonjera kanisani kuhusu Yesu siku ya Pasaka. Oprah alirushwa chekechea baada ya kuandika barua kwa mwalimu wake siku ya kwanza tu alipokuwa anakwenda kuripoti shule, akisema yeye anastahili kuwa daraja la kwanza na si chekechea. Badala yake alipandishwa hadi daraja la tatu mwaka huo huo. Alikuwa mtoto mwenye kipaji maalumu. Alipotimiza miaka 6, Oprah alipelekwa kuungana na mama yake na kaka zake wawili huko Milwaukee, mtaa maskini sana na hatari kuishi. Alikaa hapo kwa kipindi kirefu hadi alipofika miaka 9. Hapa ndipo Oprah aliyekuwa bado mtoto mdogo alipokumbana na mambo mabaya ya kusikitisha ya kunyanyaswa kijinsia. Ilianza akiwa na umri wa miaka 9 tu alipohama huko Mississippi kwenda kuishi na mama yake huko Milwaukee. Huko alibakwa na kunyanyaswa kijinsia na binamu yake, pamoja na kudhalilishwa kingono na wanafamilia wengine na marafiki wa familia. Ni jambo la kutisha na kusikitisha kabisa. Mnamo mwaka 1991, Oprah alizungumza na Washington Post juu ya unyanyasaji wake. Kwake yeye ilikuwa usaliti mkubwa wa uaminifu. Mara ya mwisho kunyanyaswa kingono ilikuwa na mjomba wangu, alisema Oprah, na nilimheshimu sana na kumpenda mjomba huyu. Sikuweza kwa mawazo yangu hadi baada ya muda kumfanya awe mtu mbaya. Kwa muda mrefu Oprah aliamini kuwa unyanyasaji huo ulikuwa kosa lake. Ndivyo mjomba wake alivyomwambia baada ya yote. Kwa miaka baadaye anaelewa kuwa hakuwa na hatia. Ilimtesa sana. Oprah alionyesha ushujaa mkubwa kuongea na kuweka wazi kuhusu swala hili. Katika umri wa miaka 12 alipelekwa kuishi na baba yake huko Nashville, Tennessee. Alijisikia salama na mwenye furaha chini ya uangalizi wa baba yake. Aliweza kufanya mambo mengi kama kutoa hotuba kwenye mikusanyiko ya kijamii na makanisani. Hili lilimfanya hata kuanza kupata fedha hadi kufika dola 500 ambazo kwa sasa ni takriban shilingi milioni 1.1 kwa kila hotuba. Alijua kabisa kwamba kipaji chake inabidi kianze kutumika kwa kulipwa. Hili halikufika mbali, maana kwa mara nyingine tena mama alimchukua Oprah. Ilimbidi aondoke kwa baba yake alipokuwa anapaona salama zaidi na kurudi kwenye mitaa ya maisha duni iliyokuwa na athari mbaya kwa Oprah kama kijana wa kike aliye bado mdogo sana wa miaka 12 tu, na alirudi katika mazingira yale yale yaliyomkandamiza kwa mfululizo. Mama yake Oprah alifanya kazi isiyo ya kawaida ukizingatia maisha hayakuwa mazuri sana, hivyo hakuwa na wakati mwingi wa usimamizi kwa mtoto wake. Baada ya muda, tabia ya Oprah ilimshinda mama yake.
Ukizingatia muda mwingi Oprah aliendesha maisha yake bila usimamizi. Hii ilimfanya mama yake kumrudisha mtoto wao kwa baba yake kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ahueni kwa mtoto huyu. Maisha akiwa kwenye usimamizi wa baba yake mzazi alikuwaje? Oprah alisema baba yake aliokoa maisha yake. Alikuwa mkali sana na alimpa mwongozo mzuri wa maisha. Alimwekea sheria, alinunua na kumpa vitabu vingi vya kusoma. Alimtaka binti yake kumaliza ripoti za kila wiki za shule na alimpa adhabu kali za kumweka bila kumpa chakula cha jioni hadi alipojifunza maneno matano mapya ya misamiati kila siku. Chini ya malezi mazuri ya Baba Winfrey, alikuwa mwanafunzi bora, akishiriki pia katika klabu za maigizo, klabu za mijadala na baraza la wanafunzi. Katika mashindano ya kuzungumza yaitwayo Elks Club Speaking Contest, alishinda udhamini kamili wa chuo kikuu cha Tennessee. Mwaka uliofuata alialikwa kwenye mkutano juu ya masuala ya vijana ndani ya ikulu ya Marekani. Oprah alivikwa taji kama Miss Fire Prevention na WVOL, kituo cha radio kilichopo Nashville, na aliajiriwa katika kituo hicho kusoma habari za usiku. Mafanikio katika maisha yake yalianza kuja kama mvua, hasa katika sekta ya utangazaji na kuendesha vipindi vya televisheni. Na hapa alikuwa na umri wa miaka 19 tu na akiwa bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Mnamo mwaka 1975, Oprah Winfrey aliacha chuo kikuu cha Tennessee na kwenda kuajiriwa na kituo cha televisheni. Hakuweza kumaliza digrii yake ya miaka 4. Mwongo mmoja baadaye, baada ya kuzindua kipindi chake cha mazungumzo na kuingia katika nominations za Oscar, Oprah alianzisha upya masomo yake. Alihitimu chuo kikuu cha Tennessee mwaka 1986. Na punde tu alipohitimu masomo, watu wengi ikiwemo makampuni ya vituo vikubwa vya televisheni walianza kumtaka ili wamwajiri. Moja ya vituo vikubwa vilivyomwajiri ni WJZ-TV huko Baltimore, ambako alifanya kazi kwa miaka 7. Kitu cha kukumbuka kwa mwanamama huyu mwenye miaka 67 kwa sasa ni kuwa kamwe hatomsahau baba yake ambaye kwa kipindi hicho hakuwa na chochote cha kufanya. Punde tu alipomaliza mkataba wake na jeshi mnamo mwaka 1955, hakuwa na cha kufanya katika mji huo wa Nashville. Alijikuta akipata kazi mbili, moja kama mwosha vyombo katika kantini za hospitali ya jiji kwa senti 75 kwa saa. Kazi ya pili kama msafisha mazingira na usafi wa jumla katika chuo kikuu cha Vanderbilt. Ilipofika mwaka 1964, aliamua kuwa kinyozi na aliweza kumiliki saluni yake mwenyewe, yani barbershop, akiajiri waendeshaji wawili, kazi ambayo baba yake alikuwa akiipigania na kuifanya kwa bidii kwa ajili ya mwanaye mpendwa. Mwanamama huyu hakika ana historia nzuri, na kwa kupitia yeye kuna mambo mengi yamefanyika. Kwa kuelewa zaidi, haya ni mambo machache makubwa yaliyofanywa na Oprah na mengine amejipatia hasa kutokana na juhudi zake, umakini na moyo wa kujitoa, hasa katika kusaidia na kuwainua watu wa chini zaidi. Moja, Oprah Winfrey alichochea na kuitetea sheria ya kitaifa ya kulinda watoto ya mwaka 1991. Mnamo mwaka 1991, Oprah alichukua hatua kubwa. Alikwenda Washington DC kutetea sheria ya kitaifa ya ulinzi wa mtoto, imeandikwa katika Washington Post. Huko alitoa ushuhuda wake binafsi mbele ya kamati ya mahakama na baraza la Seneti, akitetea sheria ambayo kwa kiasi kikubwa inamgusa, hasa ukiangalia historia yake. Rais wa wakati huo Bill Clinton alisaini jina la utani Oprah Bill kuwa sheria mnamo Disemba 20 mwaka 1993. Mbili, alifungua akademi ya uongozi kwa wasichana wadogo nchini Afrika Kusini. Shule hii ya uongozi kwa wasichana lengo lake ilikuwa ni kuwasaidia na kuwaweka kwenye bweni watoto wasichana waliokuwa au waliofikia au ambao wapo daraja la 8 hadi la 12 na kuwalea kwa malezi yasiyo na kashikashi yenye malengo bora. Wazo hili Oprah alilipata kutokana na maisha yake binafsi aliyoyapitia hasa katika kipindi cha miaka 6 hadi 12. Tatu, Oprah Winfrey alipewa nishani ya uhuru ya rais. Mwaka 2013 ilikuwa wazi kuwa ulikuwa mwaka mzuri kwa Oprah Winfrey. Mbali na kupokea hadhi ya udaktari wa heshima kutoka chuo kikuu cha Harvard, Oprah alipewa nishani ya uhuru na Barack Obama.
Kutokana na juhudi zake za uhisani na fursa alizotengeneza kwa wasichana na wanawake. Katika vipindi zaidi ya 4500 vilivyorushwa katika Oprah Winfrey Show, ujumbe wake mara zote ulikuwa unaweza, unaweza kufanya na unaweza kuwa, unaweza kukua na inawezekana kuwa bora. Obama alishiriki wakati wa sherehe hiyo ya kumtunuku nishani hiyo. Oprah Winfrey ana historia pana. Kuna mengi ya kumwongelea mwanamama huyu na safari yake nzima ya mafanikio. Kuna mengi ya kujifunza toka kwake. Kuna masomo ya kutusaidia hasa tukitazama maisha na safari ya Oprah. Kupitia yeye mambo makubwa ya kihistoria yamefanyika na kumfanya azidi kuonekana kama kioo cha mfano ulimwenguni. Pengine maisha aliyoyapitia yamemfundisha mengi mazuri, ingawa kwa upande wake maisha haya yalimletea maumivu na kumbukumbu mbaya za kukatisha tamaa. Lakini alisonga mbele, hakurudi au kuangalia nyuma. Ungana nasi katika mwendelezo wa pili ili kumjua zaidi Oprah kwa undani zaidi. Kuna mengi ya kujua kama mahusiano yake, siri ya utajiri wake, familia na watoto, na pengine kujua nini anachofanya kwa sasa. Usikose katika sehemu ya pili. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii.